Assalamu alayki ayyatuha albatul at-tahira. Assalamu alayki ayyatuha an-naqiyatu at-taqiyya. Assalamu alayki ayyatuha az-zakiyatu ar-rashida. Assalamu alayki ayyatuha al-madhlumatu al-maqhura. Assalamu alayki ayyatuha ar-radiyatu al-mardiyya. Assalamu alayki ayyatuha al-maghsubatu haqquha al-mamnu'atu irthuha al-maksuratu dhil'uha al-madhlumu ba'luha al-maqtulu waladuha. Katika ziara ya An-Nahiya al-Muqaddasa, Al-Imam Al-Hujja alayhi salam anatoa salamu kwa Bibi Fatima alayha salam, akimwambia salamu iwe juu ya yule mama mtwaharifu, salamu ya Mungu na amani iwe juu ya yule mama ambaye ni mwenye kuridhika na alichopewa na Mungu, lakini ni al-mardhiya, ni ar-radhiya, lakini vile vile Mungu subhana amemridhia mama yule. Salamu na amani ziwe juu ya mwanamke mtukufu ambaye ni Azzakiya Ar-Rashida, msafi, ni muongofu, almadhluma almaqhura, mwanamama ambaye amedhulumiwa, almaqhura, amenyang'anywa haki yake kwa nguvu, almamnu'atu irthuha, amenyimwa urithi wake aliyopewa na baba yake, almaksuratu dhil'uha, mwanamama ambaye mbavu zake zimevunjwa, almadhlumu ba'luha, mwanamama ambaye alimuona mume wake Ali amefungwa kamba, anatolewa kwake na anakokotwa mpaka msikitini, mwanamama ambaye ni almaktulu waladuha, watoto wake kuanzia al-Imamu al-Hasan al-Hussein na waliokuja kupitia katika mgongo wa al-Imamu al-Hussein wakauawa na kuuliwa. Bibi Fatima alayha salam, tukiwa katika majlisi yake, Salmanu al-Farisi anatueleza ya kwamba Bibi Fatima alifunzwa dua nzuri na baba yake Mtume, dua ambayo Fatima akanifundisha mimi na akanitaka mimi Salman niwafundishe watu wengine. Salman katika kutoa ufafanuzi wa dua hii akasema, wa kanat taquluhu ghadwatan wa ashiya, Fatima alikuwa akisema maneno haya asubuhi na mchana. Na akasema Fatima wakati anamfundisha Salmanu al-Farisi, in sarraka alla yamassaka adha al-humma ma ishta fi dari dunya fawadhib alayhi, ewe Salman, ukitaka usipate homa yoyote, ma ishta fi hadhihi dunya, muda ambao utaishi hapa duniani, kuanzia sasa hivi ninavyokufundisha mpaka unakufa, ukitaka ukipenda usipatwe na homa ya aina yoyote, fawadhib alayhi, basi dumisha kusoma dua hii, dumisha kuyasema maneno haya ghadwatan wa ashiya, asubuhi na mchana. Ni dua maarufu, lakini ni kule kuwa na uzembe na kutokuzingatia na kutokudumu katika jambo. Bismillahi nur, bismillahi nurun nur, Bismillahi nurun ala nur. Bismillahi alladhi huwa mudabbiru al-umur. Bismillahi alladhi khalaqa an-nura min an-nur. Alhamdulillahi alladhi khalaqa an-nura min an-nur wa anzala an-nura ala at-tur fi kitabin mastur fi raqin manshur biqadarin maqdur ala nabiyyin mahbur. Alhamdulillahi alladhi huwa bil'izzi madhkur wa bilfakhri mashhur wa ala sarrai wadh-dharrai mashkur.